Abechanjibwe. Haya, bino bichu.
Yesu wele bene bene mengemengere umtema lumbaka la luishikwa. Mbembe akyotenda nibo walambo osangwa toshikwe. Na babochwa bashikwa tulimuna nibo Yesu mkebelechwa achwe oeke. Mikecha wikambo mwami oshikeche omnyatele. Ewe ebe chubwa mwami mambiabe aleo. Botekene na mwami bateke mato lumbaka la uyungwelera lo bikambo. Le ambe mingana yabo mitema. Mingana china la Yesu. Bibe bibyo.
Bibe bibyo. Toso ungwa msao wa mwene ombe pita yeminya. Ninjo ya shianza sasa.
Hukumu ya milele ni haki yako. Hata kama una chumba unavaga joo kama mimi ninavyovaaga, na wewe una msila mwingine, hukumu ya milele ni haki yako. Utatuficha sisi, lakini Mungu anafanya nini?
Anakuona.
Mungu anafanya nini?
Abona.
Kwa Mungu anachohitaji wewe ulioko mahali hapa, chagua njia iliyo njema. Walikuwepo wachawi zaidi yako walienda. Walikuwepo walevi zaidi yako walichagua walienda. Walikuwepo wakorofi walienda. Wewe uone mpaka kitu cha ajabu leo vijana tunakufa ajabu kabisa. Lakini kwa sababu wazee ni wachawi sana na wavulana nao wamechukua uchawi, hakuna mzee anayeuliza hichi kimetoka wapi. Na wala hakuna mama anayekaa chini anahuzunika hichi mpaka kitokee hivi kimetoka wapi. Maana ndiyo kanuni ya mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Msimaonewa. Hii hakuna tangalo. Obe mwana apikwa nose oleo to mujifunza eno yacha ole. Obe mtu apikwa oleo amana ni hivi ni vya Yesu, awa Yesu atena to yakane yakane.
To ete.
Oya.
Tatizo kubwa ni kwa sababu wengi wamechukua vitu vibaya, alafu kilicho kibaya zaidi wamejificha makanisani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani utamuona ni mtu unasema huyu Bwana asifiwe, akitembea watu wanamheshimu, lakini kumbe huyo huyo anaua wenzake. Lakini ngoja nikwambie habari njema. Yesu anakupenda. Ndio maana leo anataka uchague fungo iliyo njema. Unaona kuna kitu kimoja ameongea kiongozi pale. Akasema vijana tuache kujinyonga. Lakini nyuma ya kujinyonga kuna nini? Lazima ujue. Haleluya. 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 Vijana mpaka afike kujinyonga kuna nini? Kwa usikubali kitu kibaya kitokee kwako wakati una uwezo wa kuamua na kumuita yule uliyeamua kuwa naye akulinde. Muamini Yesu Kristo Bwana. Ili Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na unajua ngoja nikwambie kitu cha mwisho. Huu ulimwengu ni ulimwengu mzuri sana. Ndio maana hata Mungu aliyetuumba ametuwekea wazi, ni wewe kuchagua. Ukiamua kuwa mtu wa shetani, ingia vizuri. Yaani uingie na mizizi yote. Ukipita mkartie, watu wakiona magari waseme bale watu ba shetani wanapita hapa.
Hapana uende uvae vitu ungali unakula sombe, unalala na njala, usiku unaenda unaruka unapigwa na baridi. Yaani baba kitu ukipita mkartie, watu waseme aita narongea na fulani ni boy aita ana. Haleluya. Haleluya. Unajua tukiambia watu hivyo unaweza hivi hapo pakana vipi? Yomo tu hivi hapo pakana. Kwa wacha kuchukua vitu vitakavyo kuathiri. Hebu imagine kwanza maisha ya duniani uishi kwa shida. Alafu tena kwenye hukumu ya milele wewe tena uhukumiwe. Eske kweli uko normal? Akili zinaeneza kabisa. Kwa vinawezekana una machenga kichwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mahali ulipo Mungu anataka uchague ili upande mbegu iliyo njema ukatawale milele pamoja na yeye. Lakini ukikataa mbegu iliyo njema, ongera, endelea na shetani ili uhukumiwe milele. Mungu atubariki. Amen.
Olo abecha ababembe babondo, abecha abashikolocha wetu, abecha angolocha wetu, anjikicha wetu. Tolemo okocha ni okanya tata mbomba wa ese nikolo na byose bilemo. Losukwete lono walomanyinyeto obahano lombakalwa enu esanyangala. Yalobale o babochwa neto bobe bana bakolola mabo mabo o witekela lotake obanda ni watelecha ono mchiko wa nyema wa sala hano. Oelele bose bakolola mabo o abecha obabu eche mtwabo mchabo sao mlya bwilonjile balemo olondela mjela cha bene bene ochiyelele twauma to ya milelo ya wa mwito obanda na lya bwilonji na yetani na lono lotake bamone byabula mlya bwilonji na bibyo bibyo babe mbolenda bwabo ombe mwene ombe toso oya o omasembe tole mochutela makala mose mawa mwito mjela mana basho obakanya bobe bana bale moyo hele echa ono hinabo au hono wetu mwana mponjwa otobwe makala otolende otolwanine otoemine mpaka bitolo masembe olya molole olya tochinje o alembe obosoka nobolo ochina lya Yesu Kristo wetu mpolo chichwa una bibyo bibe bibyo.
Brother, wewe humu kambini huwezi kumjua mtu anayetumia Lumix. Lumix. Kamera. Hakuna. Mpaka utafute. Ngoja nitachukua namba. Fanya kazi kwanza. Nitasimama.
Kule. Sanduku ilikuja ndogo kesho.
Yaani ni sacha musacha wenyewe.
Pambana na Januari huko. Ah, toshucha.
Changiwe.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, tazama ulipotutoa na kufika mahali hapa salama, acha uhimidiwe na upewe sifa. Tazama muda kama nao Baba, tunahitaji kuhifadhi mwili huu katika ndani ya nyumba yake. Tunakuomba Baba uweze kutusaidia na kumsaidia na kusaidia mwili huu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Ili
Itamona naye ndoko.
Oh, baro.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, hapa ndio tumefika ukingoni wa kumshindikiza marehemu mdogo yake Baba Juma ambaye alifariki pale na kuzikwa leo. Kama unavyoona watu ni wengi maalum wamekuja kumshindikiza. Na sisi Sadi TV basi tumeamua kukuletea moja kwa moja mazishi mwanzo mwisho uweze kuona matukio yote yaliyopitika hapa mwanzo mwisho, kuanzia nyumbani hadi malaloni. Kamati nzima ya Sadi TV inawapatia pole wafiwa. Mungu ametoa na Mungu ametwaa. Ulikuwa nami muda wote J4G kijana mahiri Tanzania. Mwamba, tukutane muda mwingine. Asante, bye.